Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na karibu tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Mobeto. Ameweza kuposti video moja hapa ikimuonyesha yeye akiwa pamoja na wajukuu zake, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Majizo Fans, Bibi Fancy, na wako zao kwa Arusha, wanaenjoy maisha, wapo kwenye hoteli moja kali sana. Mama anakula maisha, mama anakula bata kama rote, unajua zile, na anafurahia sana. Walikuwa zao Arusha. Tena kuna video sehemu nyingine inaonyesha wapo kwenye ndege, vitu kama hivyo, wapo Gran Melia Arusha, wanakula maisha kama zote. Mtoto ana pesa, japokuwa anasema kwamba pesa hizo bana ni pesa ambazo Hamisa anakuwa anapewa na wanaume zake, yani matumizi ya watoto ndo anachukua kwenda kula bata. Lakini mimi sidhani kama iko hivyo, kwa sababu mtu kama umeomba pesa ya ada inabidi itoke pesa ya ada tu, na kama umeomba pesa nyingine nyingine basi inabidi itoke. Yani huwezi ukaomba pesa ya ada ya mtoto afu ukaenda kuifanyia matumizi, basi labda unakuwa na pesa yako wewe mwenyewe ambayo utafanya replacement. Kwa hiyo mamake Hamisa ameposti video hiyo, hebu tuiangalie kwanza tuone yeye aliandika nini kwenye page yake ya Instagram.
Na cash. Si tulipe kwa dola. Nah, don't. Dylan, you want to eat what? Place. We are going rooftop. Which lift? This one?
Kama tunaangalia video hapa, akaja akasema kwamba matunda yangu mimi, matunda yangu mimi nikiwa Gran Melia Arusha, Arusha Tanzania, tuna enjoy matunda yangu mimi. Huyo akaja sema mama aliyeraiki. Huyo akasema kwamba dogo wake wewe, mambo ya moto sana. Wanasema mkanikimbia mkaniacha mwenyewe, haya bana. Wanasema naona wivu mke mwenza. Huyo akasema kwamba mke mwenza anakupenda sana isee. Wanasema kuzaa kuzuri, enjoy mama, kuzaa ni kuzuri sana, unafurahia matunda ya mwanao. Huyo anasema kwamba shukrani sana mwanangu. Wanasema kwamba mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akusaidie mama mzaa chema, mamake Hamisa Mobeto, tunakupenda sana. Huyo anasema kwamba mkwe, sasa ule wako ulitueteza kuleta. Wanasema kwamba hatari, harakati vipi lakini mama yetu tunakupenda sana. Unasema kwamba tiganize hayo mwanetu Bisangile. Anaongea si nini hiki jamani kikabira. Wanasema mama, naomba jina la huu wimbo please. Wanasema enjoy mama, kula maisha tu. Yaani wewe furahia kabisa, hakuna wa kukuzuia. Kula bata, kula raha zote, tupo pamoja. Wanasema enjoy mama, enjoy kabisa. Wanasema barozi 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 kama barozi. Mama Mobeto tunakupenda sana mama yetu, mama mzaa chema. Ya kama anavyosemaga Mama Dangote ni mama mzaa chema, basi hata pia huyu ni mama mzaa chema kwa sababu amemzaa Hamisa Mobeto ambaye ni mtoto amemheshimisha. Kupitia Hamisa Mobeto mama huyu hapa anajulikana sana. Huenda singejulikana kama Hamisa asingepambana kutafuta ustaa. Unajua zile. Kwa hiyo mtoto unapopambana unakuja unawanufaisha na kuwafaidisha pia na watu wengine ambao wako nyuma yako. Kwa hiyo Hamisa amejitahidi kuwa maarufu sana na leo hii tunamuona mama mtu pia ni maarufu anajulikana. Diamond pia alijitahidi kuwa maarufu sana. Leo hii mpaka Mama Dangote pia anajulikana kupitia mtoto, juhudi zake za kutafuta maisha. Wasema Mama Mobeto, what's happened with Hamisa relationship jamani? It's break up. Always hakuna proper guidance you are giving her to handle marriage. Mama, mfundishe mwanao jinsi ya kukaa na wanaume, mfundishe mwanao jinsi ya kudumu kwenye mahusiano ili aweze kuwa na familia yake iliyo bora na sio kuachika kila siku jamani. Unasema amazing mama, enjoy your matunda, enjoy your matunda. Enjoy matunda yako mama. Huyu anasema kwamba Mama Mobeto, shikamoo, nakupenda sana mama. Mama usiyekuwa na maneno mengi. Unasema kwamba you are all looking so good.
mama yetu kipenzi. Wanasema kama hauna mme na kupenda Mama Mobeto, kama hauna mme na kupenda Mama Mobeto. Wewe una umri gani unampenda Mama Mobeto? Mama Mobeto umri umeenda, alafu unampenda Mama Mobeto kweli? Mbona mkosea heshima mama watu? Mbona mkosea heshima Mama Mobeto? Sio vizuri jamani. Unasema kwamba Hamisa na mama yake wanafanana sana, alafu nawapenda mno. Hamisa na mama yake nawapenda sana, alafu wanafanana. Okay, unasema kwamba Fani Shakali njoo kwetu, sawa. Matangazo ya biashara. Unasema kwamba kula mama matunda ni haki yako. Enjoy maisha kabisa, enjoy the family vacancy. Unasema kwamba nakupenda siku zote Mama Hamisa, we love you so much. Mwaka 2022 hatutaki makando kando. Unasema kwamba mama on point, cute like daughter. Yaani mwanamke ni mzuri kama binti yako. Hamisa na mamake wote ni wazuri. Ya, ukiangalia of course Mama Mobeto alizaa kabinti ambako ni kazuri kakamfanana yeye mwenyewe, rangi kafuata rangi ya mamake, kila kitu. Mwanamke ni mzuri of course. Mama Mobeto na Hamisa wote wako fresh. Unasema kwamba nakupenda siku zote Mama Hamisa. Unasema kwamba mama on point, cute. Sasa bibi na nusu kwa kweli, wewe ni bibi na nusu kwa kweli. Yuko vizuri sana. Unasema kama yetu mpe kwetu kumbe karibuni. Ye mpo kwetu karibuni. Okay, unasema kwamba enjoy mama. Unasema kwamba enjoy mama, you deserve it. You deserve more than this. Unasema kwamba happy new year dear mama la mama, tunakupenda sana kipenzi. Unasema kwamba mama Mo, wapelekee wakaone wapeleke watoto wakaone wanyama, wapeleke watoto wakaone wanyama. Sawa, love, nitafanya hivyo, usijali kipenzi changu. Unasema kula bata hadi kuku waone wivu kipenzi. Unasema kwamba enjoy mama, enjoy maisha, enjoy kabisa. So Mungu azidi kuwabariki na wapenda sana. Furahia maisha kwa kipindi hiki mamangu. Unasema mami, naomba jina la huu wimbo, nimeupenda sana. Wimbo huu ni mzuri sana. Yaani nimeupenda, nimeupenda tena. Nisaidie basi jina la huu wimbo, nimeupenda sana isee. Hao ni mashabiki wakimwambia Mama Mobeto kwamba wameupenda wimbo, awasaidie. Unajua zile awasaidie ni wimbo gani? Mama anafurahia na ujuku zake, mama anaenjoy na ujuku zake, furaha kama yote. Maisha ndo haya jamani, tunaishi mara moja jamani, eh? Kwa hiyo inabidi sometime uishi kwa kufurahia maisha na uishi kwa kuhofia kesho yako, kwa sababu hatujui kesho tutaamka salama au la. Kwa hiyo inabidi sometime tufurahie maisha kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba Hamisa na mama yake wote ni wazuri, lakini kwa nini mama pia eti mama kwa nini hauna mme? Sasa hizo za kuuliza kwa nini hana mme sasa, hayo sisi hayatuhusu wala sisi hatuhusiki kwa chochote, ila wewe tu ndio umeamua kumuuliza hivyo. Haya, muulize. Unasema kwamba welcome jamani, Arusha mama, karibu Arusha, tuenjoy maisha mama kipenzi, mama mzaa chema, tunakupenda sana Mama Mobeto. Endelea kutupa burudani. Hao ni mashabiki. Baada ya Mama Mobeto, mamake Hamisa Mobeto kuposti video moja zikimuonyesha akiwa na wajukuu zake Arusha huko, mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Sijui wewe una maoni gani? Unaweza comment yako na sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.